Na jinsi tulikuwa tumepanga na mama, tulikuwa tunataka tulipie Diana school fees amalize form 4, tena tumpange aende college ambayo atachakua. Jinsi amesema alikuwa analia tumbo, kuhara na kutapika. Kukula kwake kulikuwa kidogo, na Diana alikuwa mdhaifu, hataki kuamuka. At last niliishia nguvu, nikajiuliza ni nini kinaendelea. Kweli tulileta hapa General Hospital. Tumaini ilikuwa Mungu atende mema, Diana apone. Jana nimekuwa pale tukiangalia, tukiongea na Diana, alikula chakula lakini tena alitapika kama ningali niko hospitalini. Asubuhi ndio mama ananiambia, "Lero Diana khunya baba." Nimureba ni shi? Ari akhuboreranga nimwendere. Punde si punde nikaambiwa Diana hakuna. Hiyo ndio mambo ilitokea kwa msichana wangu. Jana wakati nilikuwa kwa hospitali, Diana hakukuwa na nguvu ya kuongea, isipokuwa aliamuka kukula. Walikuwa wanaongea na brother wake, atasemako kidogo, ako hapa. Lakini mimi nilimuhimizi ya kwamba Diana, kuwa na imani, utapona. Hilo ndio jambo nilimwachia.